Kundi la wataalamu wapatao 17 kutoka nchini Ufaransa ambalo linajumuisha wachimbaji wa madini, wataalamu na wanafunzi wa kukata na kuyaongezea thamani madini limetembelea mgodi wa madini ya Tanzanite Kitalu C unaomilikiwa kwa ubia kati ya serikali na kampuni ya FRANONE Mining. Ulimwenguni kote madini ya vito ya Tanzanite yanachimbwa kwenye migodi iliyopo Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Meneja mkuu wa kampuni ya FRANONE Mining Vitus Ndakize akizungumza mara baada ya kupokea ugeni huo, anasema ujio wa Faransa hao unaendelea kuitangaza Tanzania kama taifa ambalo lina rasilimali ya pekee ya Tanzanite ambayo haipatikani mahala pengine popote duniani isipokuwa Tanzania.
Hapa tulipo, hili ndo eneo la kufanyia kazi. Hii ndo face ambayo wachimbaji wanasema ni manta, ambao tunategemea baada ya baruti chache itaanza kuingia kwenye uzalishaji. Sasa leo tumeshuka hapa chini, tuko na wageni kutoka Ufaransa ambao wao kazi yao nyingi wanakuwa wanatalii kwenye migodi mbalimbali duniani, na kwa mgodi walipokuja Tanzania wamechagua mgodi wa Tanzanite, hususan mgodi huu unaomilikiwa na FRANONE Mining ndani ya Kitalu C. Kwa hiyo tumeshuka nao, wameona mazingira tunayofanyia kazi, wamefurahi.
Miongoni mwa watalii hao ni Camille Constant ambaye anasema safari ya kutoka Ufaransa kuja Tanzania kutangaza asili ya Tanzanite imekuwa ni ya kipekee, huku akiahidi kundi lao kuwa mabalozi wema katika kuyatangaza madini hayo ya vito.
And we went down in the mine. It was really, really hard. People who work there should be like really brave. And it was a great experience. Yes, so that's the only place where we can find the Tanzanite, so that was really interesting to see it.
Pia wanunuzi wakubwa wa madini ya vito duniani kote ikiwemo Tanzanite. Kwa ujio wao utalitangaza hili jiwe la Tanzanite huko duniani kwamba wamefika eneo linakozalishwa, na hivyo thamani ya Tanzanite kwa ujumla tunategemea itaongezeka kwa sababu hawa ni mabalozi. Kwanza miundombinu yake ni ya kisasa, kwa hiyo ni mgodi umechimbwa kisasa wenye miundombinu ya kisasa. La pili, una utaalamu wa kufanya hizo kazi. Yaani mgodi huu umesheheni wataalamu wote kuanzia majiolojisti, ma mining engineers, masurveyor wote wapo, na hata wachimbaji wenyewe waliobobea katika utaalamu. Lakini pia cha pili ni kwamba ni mgodi ambao ndio wenye eneo kubwa la uchimbaji ambao una uwezo wa kuchimba zaidi ya miaka 20 ijayo na ukawa unatoa uzalishaji ambao utaongeza mapato ya serikali.
April mwaka 2022, serikali ilitangaza zabuni ambapo kampuni ya FRANONE Mining ilishinda zabuni hiyo na hatimaye kupewa leseni ya uchimbaji kwa ubia, huku serikali ikiwa na asilimia 16. Ramadhani Mvungi, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.